We were warned during campaigns, but we never took it serious. This is the time Wakenya wangesikiza, wajaribu kuangalia ni nani anajaribu kusema ukweli, but many Kenyans did not believe what Raila Amolo Odinga was telling them and what former President Uhuru Kenyatta was warning them against the next government they are proud of. Mahasala wengi hawakuwa wanasikiza kwamba if they vote Kenya Kwanza, they are going to suffer most than if they vote for Azimio la Umoja. But wakasema kwamba sisi tunataka mtu wa Mungu ambaye amechaguliwa na Mungu. Hao wengine mnatuambia wanaabudu shetani. Hivyo ndio walikuwa wanasema, na viongozi walikuwa wanasimama mbele ya kanisa wanawaambia kwamba sisi mnatuona tunakuja kanisa kuabudu, na wale wengine wanaamini uganga na uchawi. Those are not my words. Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. If this is your first time you are here, I'm kindly requesting you that you take your time, subscribe to this channel and turn on the notification bell. It's very important so that every time I upload a new video, YouTube will automatically notify you. And for the returning subscribers, thank you very much for always coming back to support the content of this channel. This far, it's because of you and I don't take it for granted. Welcome to today's conversation. You know very well that I do comprehensive analysis, but leo kuna mambo yametendeka hii wiki imepita, nataka tuangazie kidogo, at least tujue hii Kenya inatoka wapi na inaelekea wapi. But according to many Kenyans, right now they have come into agreement that what former President Uhuru Kenyatta used to tell them is true. Sasa ile maandamano tunaona hii Kenya, we used to know that maandamano ni ya Wajaluo peke yake. But this time we are seeing demonstrations from all over this country. Nani alikuwa anajua kwamba Wakikuyu one time they will demonstrate against the government? Who knew that people from Uasin Gishu will come and do maandamano to their own son? Hawa ni watu wamethibitisha kwamba Raila Amolo Odinga ali win elections but akaibiwa. Lakini sasa hii serikali tulifikiri kwamba itatusaidia ndio inaangamiza mwananchi mdogo. Angalia the tax. Right now Kenyans are crying over tax. Tax is very high. Angalia school fees. I've seen university students crying all over. Ladies and gentlemen, I want to go slow by slow, and I have evidence here I want you to watch. For example, people from Uasin Gishu wanalia kwamba hawana chakula. They are unable to provide even a single meal in a day. Sasa hii ni serikali iliwaambia kwamba wakiingia kwa ofisi hivi, the first day the president ataekea Biblia chini, they will see a change. But ni kilio tupu. I want you to see what Uasin Gishu residents were doing this week.
Kujeni. Kujeni.
Rudi hapo nyuma, kujeni. Toka mbele.
Supposed kuonekana ama ikuje nyuma?
Onekana. Kuja mbele. Unajua tutaonekana. Mtaonekana. Tafadhali. Nataka tuelewane. Hiyo maongezi yako usitukane mtu yeyote. Tunaelewana? Wewe sema kama Mkenya na Kenya ungependa serikali iweze kufanya kulingana na situation ambayo tuko nayo sasa.
Ufanyie. Donge. Kama no.
Haya, sawa.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evans Odhiambo, mkaaji wa Uasin Gishu. Wakenya walikuwa promised na William Samoei Ruto ya kwamba maisha itakuwa mzuri, lakini currently tumeangalia hata bili ya stima ikikuja inakuja double.
Maisha imekuwa mangumu kwa common mwananchi. Kenya imekuwa na situation ile ngumu yenye mwananchi wa kawaida hawezi sustain.
Kwa majina anaitwa Samuel Kipchumba Kaptoge. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu. Ulisema ya kwanza mnaleta loan without what? Without interest. Kuingia mkatukana mkasema hakuna kitu ya bure. Alafu kidogo kidogo mkaambia Biblia ikienda chini, Biblia inaenda kwenda chini, nitahakikisha kwamba upande ya Marakwet iko amani, hakuna cattle rustling.
Serikali ya William Samoei Ruto, kama huko mahali unatusikia, hawa ni Wakenya ambao unaona hapa na hawawezi hata kufeed family zao, biashara yao imeweza kudhoofika, na tunasema ya kwamba Hustler Fund ambayo tuliletewa hii ilikuwa ni pesa ya kunyoa, lakini si ya kufungua biashara.
Hii Uasin Gishu baba aliongoza ikaibwa. Sisi tunalia zaidi, baba aliongoza, enda Langas, enda Kimumu, enda wapi, sisi ndio baba aliongoza hapa. Baba asifanye makosa kuenda akuje hapa aone kama anapendwa. Akuje hapa, hii ni bedroom ya baba Tauni. Baba asisahau Uasin Gishu.
Leo hii nimeamua kuwaonyesha nini inaendelea hii Kenya. Najua most of you wanasemanga kwamba sisi watu tumeegemea side moja ya Azimio, mnaonea serikali, but hatuegemei side moja, tunaleta ile ina happen Kenya. This has happened. So sio stories, sio dramas. Wengine watasema oh, hao watu wamelipwa kuharibia president jina, the government is working. Hata president mwenyewe alisema kwamba they have improved the economy of this country. And my question to you who is watching this video, I want you to drop a comment in the comment section and tell me, what do you think the president has done to improve the economy of this country? You mean nikiangalia mi mwenyewe where the president left this country, former President Uhuru Kenyatta, actually things are worsening. People are crying, people don't have money. Na waliambiwa hii serikali ya Kenya Kwanza kila mtu atakuwa na pesa mfukoni. They were very happy, wakasema kwamba tumepata mkombozi yule ambaye ataenda kutuwekea pesa mfukoni and we will enjoy in this government, hatutakosa pesa. I remember there's a friend of mine who was in the side of Kenya Kwanza, ananiambia kwamba in the next few months utaniona nikitembea na gari yangu, sitakuwa na stress. Hii serikali itatupatia pesa na tutakuwa na pesa. But nakuambia saizi ukijaribu kuongea Kenya Kwanza mahali wale watu walikuwa na high expectations kwamba their life will change, ndugu yangu watakuleta mbio sana. Na hii sasa ni ile tunasema kwamba the government it is on children. Na hiyo ni Orengo aliambia watu wa Jubilee last time kwamba hii serikali ambayo mnatetea saizi nyinyi ndio itaumiza. Lakini when you come to the government, wao wenyewe wanasema kwamba the government is okay. Na ndio maana nimekuuliza wewe unaangalia hii video, do you believe or uko na imani kwamba the president will change the economy of this country or it will worsen? That's what I'm requesting you. Twende Gatundu. Former President Uhuru Kenyatta, we know very well, watu walipiga mawe wakasema, oh, PO Box ijaweli. Na time walikuwa wanasema hivyo, they never knew that things will change na wao ndio wataumia zaidi. So president akawaambia, nyinyi hii serikali mnatuambia kwamba ni ya mahasela, wacha itawale na mutanikumbuka, na siku ndio hizi zimefika. Now they are crying, they are asking for former President Uhuru Kenyatta to come in so that he can help them, na hataweza. Na ndio nimeona kwamba watu wanasema oh, wapi Raila? Raila sasa wewe ndio utatuokolea hii Kenya. Na ukijaribu kuangalia, Raila anajaribu ku make sure that basic commodities, things like sugar, cooking oil, unga na vitu zingine zile tunatumia daily, at least pay ipungue ifike ile kiwango kila Mkenya at least can afford na Familia zikuwe poa na maisha iendelee. That's what Raila Amolo Odinga is trying to tell the government, na government inamwambia utatupea vitisho, hizo vitisho zako ni kidogo kwetu, but they are forgetting right now, wale watu walimchagua, they have turned against. Now they are behind Raila Amolo Odinga. Tunangoja, we are remaining with only 10 days, na hizi siku 10 zikiisha ndio tutaenda kuona ukweli venye anasema hatatishwa, but we know who is Raila. Saizi Raila kila mtu ako nyuma yake. Vile alifanya akafanyia former President Uhuru Kenyatta, pia amegeukwa, and it's only 6 months. Sasa hawa watu wa Gatundu waliambia Uhuru hakuna kitu, na tuambia oh, umetuhangaisha, na tunajua this is the people wamekuwa ndani ya serikali for more than over 30 years. They have enjoyed, but sasa ukiangalia ile condition wako, ile mateso wanapitia, you never believe that hawa watu kweli wamekuwa na president miaka imepita, lakini saizi wanataka Raila, wanataka Uhuru. Wamechoka na nani? Wamechoka na Ruto. Yeye ndiye walipigia kura. Hebu angalia hii video ya watu wa Gatundu vile wanaandamana na vile wanaambia president. Hebu watch hii video.
Kama serikali ya Kenya Kwanza haitaki tuanze talaka na wao, basi wasijenge hii damu, kwa sababu wakijenga hii damu tutajua ya kwamba hii serikali si yetu, haitusaidii, haitushughulikii, haitusikizi, haitujali.
Tumekufikishia ujumbe kulingana na ile mkutano tulikuwa na wewe, na nilikuambia vile watu wanataka, ati hawataki damu, na wewe sababu ndio umetumwa, ndio umesimamia serikali pande hii, tunataka ufuatilie haya maneno ndio iwe na suluhu. Kwa hivyo wananchi ndio hawa, wewe hukukutana na wao wakati huo, na vile walisema, walisema hawataki, na mimi nataka warudie ukisikia. Mnataka demu?
Sisi tunatangamana, mtakubali? Iko watu wa serikali wametajwa hapa na nyinyi ndio wamewataja. Iko waziri wa maji. Hauna okay. Kwa sababu wameenda wakatafuta Mchaina huko kwao. Ati yako na bilioni 13. Akuje sisi tufukuzwe, apewe mashamba yetu, ajenge dam ikuwe ni kitu yake ya kuuza ma. Mtakubali? Mtakubali kweli?
Vile watu wanakuja hapa peke yao kukwambia ati nakubali, sisi hatutaki demu. Na sisi watoto wa Mau Mau, mababu yetu ilikuwa wanakufa na wanashika udongo. Unasikia na masikio yako? Wanakufa wanashika udongo. Kutoka siku ya leo ninakwambia usikubali.
Thank you for watching this up to the end. If you haven't subscribed, kindly subscribe. Turn on the notification bell. Stay tuned and wait my next episode. So Wakenya, hiyo ndio tunapitia saizi, and today you are expecting to see what's going to happen in this week. Thank you.